Mabibi na mabwana, kama vile jinsi mnavyoweza kunisikiliza nikiwa nazungumza, leo tena ni siku moja ambayo ni ya kipekee zaidi, kwa maana nimesimama mbele yenu nikiwa na habari nzuri ambayo nimewaleteni. Kama vile jinsi mnavyojua kwamba tulikuwa tunaendelea kuhakikisha kwamba tunatengeneza mandhari ya studio hivi kwamba iwe mazuri zaidi, lakini studio humu bana kuna kwa mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanafanyika. Kuna wale ambao wanaimba, lakini vile vile pia nilisema kwamba tutakuwa na vipindi mbalimbali sana ambavyo tutakuwa tunavigusia ambavyo ni mijadala ya hapa na pale, ili kuendelea kupeana taarifa haswa zinazoendelea kwetu Afrika, Kizungumzia nchi ambazo tumetoka huko Tanzania, Congo, Kenya, Uganda, Rwanda, kwa hiyo na Burundi pia. Kwa hiyo Red Pro Media tunawajali wote, na ndio kwa maana tumekuja na vipindi kama hivi, na sitakuwa nakuwa mwenyewe katika vipindi hivi, no. Kwanza kuna kipindi ambacho kinataka kwenda kurushwa na kitakuwa kinasimamiwa sana na mabrothers wangu ambao mmoja wao anaitwa Bosch Kayayu. Ni brother wangu ambaye anaitwa jina lake Bosch Kayayu, na vile vile pia kuna my brother mwingine ambaye atakuwa anaitwa nafikiri mnamfahamu Brother Kasomo Nyalabwe Brown. Kwa nini nimetamka haya majina? Ni kwa sababu ni majina ambayo wanatumia kwenye Facebook, na ningependa mara nyingi kwamba mtakuwa mnawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tutakuwa tuna vipindi ambavyo vitakuwa vya live. Tutakuwa tunavipeperusha kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Instagram, na hata ikiwezekana sijui maybe Twitter, sijui, lakini nafikiria nina uhakika sana wa Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Vipindi hivyo tutakuwa tunavirusha huko. Lengo kubwa ni kwa sababu wasikilizaji muwe mnawafuatilia kwa wakati ule ule, kwa sababu watakuwa wanazungumzia taarifa mara nyingi za Congo, DRC Congo, matukio ambayo yanaendelea pale. Najua kuna maswali mengi ambayo sisi tunaendelea kujiuliza sisi wananchi. Watu kabla ya TCHISEKEDI tulikuwa tunamlalamikia sana Kabila, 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 Kabila. Kabila ametoka, lakini TCHISEKEDI naye pia kumekuwa na malalamiko mengine ambayo yamekuwa yakiendelea. Sisi kama vile wananchi ambao tupo katika hizi nchi za wenzetu Ulaya, tuna lipi la kusema? Kwa hiyo brother wangu Kasomo pamoja na Bosch watakuwa wanasimama hapo kwa ajili ya kutuambia mawili matatu ambayo tungependa kuyasikia. Kupitia hivyo mtakuwa na uwezo wa kuwa natuma comment, kwa sababu itakuwa live, Mtakuwa mnaandika comment na inajibiwa papo kwa hapo, yani ni pap pap inajibiwa. So ni jambo zuri kwa maana tumeona kwamba tuje na utaratibu kuliko kwamba kipindi kio kinasubiria kipindi kingine ndo watu wanakuja, kwamba yani inatubidi kwamba watu wajibu alafu sasa ndo kipindi kitakachofuatia watu waje kuzungumza. Tukaona kwamba no, this is not a good idea. I think it might be a good idea if kwamba tutakuwa naenda live hivi kwamba tuwafikieni wasikilizaji na watazamaji ambao mtakuwa mnatuangalia na kutusikiliza. Hii hapa ni Red Pro Media. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuletea vitu ambavyo viko sahihi. Ni Red Pro Media pekee ambako utakutana na sauti ambayo iko pro na vile vile pia na image ambayo iko pro. Ninaposema pro namaanisha professional. Tunayafanya yote hii kwa sababu tukuridhishe ndugu msikilizaji na mtazamaji. Urizike kutusikiliza, urizike kutuangalia. Sio kwamba utuangalie na magizagiza, havieleweki, ma image. Sio kwamba utusikilize huku ukiwa unasikia sauti zinakatakata, hazieleweki. No, sisi hatupo huko. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakufanyia vitu vizuri.
Najikuta mikipofu, mwili una hofu, kupenda nimekifu kifue. Sina tena pa kushika, chozi linanidondoka, jasho linanikatika tika. Nilikushika shika, ukaniponyoka, hukunitoroka. Yeah. Nilikupa
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuletea vitu ambavyo viko sahihi.
Tochina waka to, tochina waka to, tochina waka to chito, tochina waka to, tochina waka to, tochina waka to chito, tochina Waka to china waka to china waka to chi to china waka to china waka to china waka to